Kwa majina naitwa Frank Fred Shangali, ni meneja mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania kanda ya Mashariki. Ninakuja leo kwenye chombo cha habari hichi cha Majira Digital kuwakaribisha wananchi wote wa Dar es Salaam. Kesho siku ya tarehe 8 mwezi wa 7 tutakuwa na matembezi ya hisani kuhakikisha kwamba tunaongeza uelewa na kuelimisha wananchi kuhusu masuala mbalimbali ya bima, lakini tutakuwa na programu ya utoaji na uchangiaji wa damu kwa ajili ya hospitali zetu za hapa Dar es Salaam na kuongeza idadi ya au kiwango cha damu kwenye Benki ya Taifa ya Damu. Kwa hiyo ninawasihi wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan wananchi wa Dar es Salaam, waje tutembee pamoja kwa ajili ya kujenga afya zetu, lakini pia kutoa awareness kwa wananchi, lakini zaidi kabisa tutoe damu, tuchangie damu kwa ajili ya wagonjwa ambao kwenye hospitali zetu za Mwananyamala, Muhimbili, Temeke na nyinginezo waweze kupata hiyo huduma. Kiingilio cha matembezi haya ni bure. Ufike tu pale. Matembezi ya kwanza yataanzia Mlimani City, yataenda Mwenge, mpaka kituo cha ITV, tutarudi kumalizia Mlimani City. Haya matembezi ni bure. Ukifika pale saa 1:30 utapata t-shirt na kofia kwenye matembezi hayo. Lakini yatachagizwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu Albert Chalamila. Ataongoza hamasa ya utoaji wa damu na uchangiaji wa damu kwa ajili ya kuongeza kiwango cha damu salama kwenye Benki ya Taifa ya Damu. Nia ni kutaka kwenda kuwasaidia wananchi ambao watahitaji damu. Nitoe rai tu, sio kwa sekta ya bima peke yake. Haya matembezi yanahusu wananchi wote wa Dar es Salaam. Ni wewe ufike tu mapema pale, utapata tisheti, utapata kofia na utashiriki matembezi katika kuhamasisha, na uwe sehemu ya kuhakikisha kwamba unatoa michango kwa ajili ya wananchi ambao wanahitaji damu, lakini wanahitaji uelewa kuhusu bima. Kauli mbiu yetu sisi ni kwa nini bima? Kwa mfano, bima za afya zingekuwa hazipo, ina maana gharama za matibabu zingekuwa kubwa. Kwa hiyo swali la kwa nini bima ni kwa sababu bima inarahisisha gharama za matibabu, gharama za biashara, zinalinda mtaji. Kwa hiyo ziko sababu kede kede kwa nini tunasema mtu akate bima. Nyumba ikiungua, alikuwa na mkopo, kama alikuwa na bima anapata recovery, anapata fidia. Kwa hiyo tunasema tuhamasishe wananchi wakinge nyumba zetu. Tunahamasisha wananchi wakate bima za maisha ili wanapopata matatizo kama ya afya waweze kupata huduma za afya kwa gharama ambazo wanaziweza regardless ya kipato chao kikiwa cha chini. Waje hapa Sabasaba pia tutawaelimisha. Yako makampuni zaidi ya 33 yanatoa huduma za bima. Baada ya matembezi wanaweza wakaja wakatembelea mabanda yetu ya Sabasaba na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakazipata huduma za bima kwa gharama na rahisi, lakini wakajengewa uelewa wa faida na namna ambazo wanaweza wakazipata huduma za bima za afya kwa gharama nafuu zaidi.